Unaona bana, hiyo ndio ilikuwa kitaalamu. Kwa hiyo sasa hivi wakuweza kunifunga sasa hivi, labda niletee malaika. Labda uniletee malaika wa kunifunga sasa hivi simuoni. Mimi naomba TFF watugie kombe letu mapema, tukainalo kabisa. Tuende tukalihifadhi kama yale ambayo tumeyahifadhi kwenye makabati. Wa kutuzuia sasa hivi tuone. Kwanza sasa hivi mimi naona, yani wachezaji kule bado wana hali ya juu ya kuendelea kucheza. Ni dakika 90 chache sana. Itakuwa tugee dakika 180 tuendelee kucheza. Maana wale vijana bado wana morali. Kwa sababu sasa hivi kwanza Yanga inavyoshinda, yani itakuwa kwa siku atugee pointi ngapi ujue? Pointi 6.
Sita.
Kwa sababu tunavyocheza sisi, ukichukulia kama ile mechi ya Namungo, tumecheza na Namungo, tumecheza na Simba, tumecheza na Azamu, hivyo okay, mbovu mbovu natoka hapo.
Maana tunalabo.
Lakini wale pale walikuja kuponea chupu chupu kwenye tundu la sindano kama alivyoponea chupu chupu yeye mwenyewe Simba ile tarehe 7. Kwa hao wanaong'ang'ania Yanga iweze kufungwa, naweza nikasema hiyo ni sawa na kwenda kuchukua maji kwenye kisima ukaanza kujaza tenga la nyanya. Miaka buku jazi maji kwenye tenga la nyanya, utakuona kesho hapo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu hawa watumwa wa Mohamed, hawa watumwa wa Mohamed hawana lolote, waendelee kuuza juisi, sisi tunaendelea kujimwambafai.
Mabumbumbu visekule.
Huko alikokwenda mimi najua kaenda kuzulula, hana kimataifa, ni kubebwa bebwa tu. Na ndio maana hata wakati wanakwenda kule wale mabwana walijua kabisa labda anaenda kucheza labda na timu ya Yanga, waliweka kambi, walijua wanakuja kukutana na Yanga. Kuja kuambia wauza juisi wamevunja na kambi yenyewe, wakasema tunakutana na wahuni hao wajua hata mpira, wakavunja na kambi tunaharibu hela bure. Lakini Yanga inajulikana kimataifa, wale mababu wale hawafiki popote. Mimi utakuja kunambia wao wanasema kwamba eti tuiunge mkono Simba kwa sababu eti inawakilisha nchi.
Tumekataa, tumekataa, tumekataa.
Mimi naweza nikakwambia ndugu yangu, bora niue mimi, sio kushangilia Simba mimi.
Tumekataa. Sisi ndo Nigeria tunaishi Tanzania.
Nivae nguo nyekundu mimi, nivae nguo nyekundu. Kama boda boda mimi nimedondoka na boda boda mimi nivae nguo nyekundu mimi. Mwenda azimu mimi siwezi kuvaa nguo nyekundu mimi. Apigike. Na mimi nakwambia leo kufika saa 6 usiku nimeshakata kibali. Nigeria mimi, sio Mtanzania saa 6.
Mimi Nigeria, hata mimi, hata mimi.
Nawaomba wana Yanga siku Simba akicheza leo usiku, yani leo hii usiku, kesho twende kwenye mabanda, maana yuko mbali, twende kwenye mabanda.
Kesho saa 12 tunaenda kwenye mabanda umiza.
Tukifika banda tunakamata huku mwanzo mwisho, tunakamata huku mwanzo mwisho. Lipigike lile. Mimi sina hata mnalo mimi. Lipigike.
Silipendi kwanza mimi.
Wameninyang'anya mchezaji wangu yule alikuwa anadanda danda mpira, wameninyang'anya. Wameleta uswahili swali wao. Sheria za kiuniuni zimeleta sheria za kiuniuni kilikwenda mpaka FIFA anasema huyu mchezaji wa Yanga. Wale jamaa yao tifua tifua wale wa pale nani wale wa pale.
Wa pale Karume pale, Karume pale.
Wapaiti kwa wauza mitumba, usiseme Karume kwa wauza mitumba.
Karume.
Karume anaheshimika. Kwa wauza mitumba pale wameleta uniuni wao pale mpaka leo. Na ndio maana yule hata shetani mwenyewe kampiga makofi, mpira wenyewe umekufa, kidanda mpira juu anadondoka chini, puka kalo bala viazi. Kwishilia mbali. Mimi nawaambia mtu mwenye akili hawezi kwenda Simba hata siku hii. Ataendaje? Ajibu ukizungumzia ukipanga wale wachezaji wa Ulaya kina Ronaldo, Ajibu alikuwa kwenye listi hiyo, lakini kaenda kule cover. Aje nani Garden Michael alikuwa beki hatari katili, kaenda Simba kafa.
Beki namba 3 dunia nzima.
Yule nani yule alikuwa Mkokolonya, alikuwa golikipa hatari, dunia nzima ilimtambua kwamba Yanga ina golikipa hodari.
Goalkeeper bora dunia nzima. Buffon mwenyewe hamuwezi yule.
Kaenda Simba kafa. Mtu mwenye akili zake hawezi kwenda Simba. Na ndio maana hata siku wakati tunapokea Carlinhos walikuja na mgarigari wao na kigari chao cha tukakipiga piga makofi kwamba nendeni mkapaki kule pumbavu.
Na kigari chao kile kidogo kile kiaisi kile. Tukanao kipiga makofi.
Mnamtaka nani? Carlinhos. Sasa akamkuta Carlinhos Kiingereza hajui, Kiswahili hajui. Sasa wazungu wale mitumwa Mohamed kaanza kusema oya oya, this is the Simba, this is. Akasema no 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 no, which doctor? Yani Carlinhos anakataa sasa. No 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 no, which doctor? No. Wakamuuliza wewe unaenda wapi? Akaambia, akanyanyua kitambaa cha njano. Yes yes, Young Africans. Yakawa mapole. Kwa hiyo mtu mwenye akili zake hawezi kwenda Simba. Yale matumwa ya Mohamed wacha aende akafe. Mimi awe nawakilisha nchi gani wanawakilisha? Mzululaji ule hana mbele. Kule baba kuna TFF, kule kuna FIFA, kuna kafu, litapigika kule 5 kule 4 hapa. Na mimi siku hiyo hapa mapema tena wale uzuri wake.
Ah, jezi tushanunua, tushanunua.
Jezi zao kama za kwetu, jezi zao kama za kwetu.
Tushanunua. Jezi tushanunua tunazo.
Baba, mimi sina urafiki na Simba. Hata chembe, wacha lipigike. Sisi ngoja tuendelee kujimwambafai kama unavyoona wananchi.
Simba anaishi porini bwana.
Tunaendelea kujimwambafai, tunaendelea kukusanya mapointi mpaka sasa tushampita pointi 8 na yule muuzaji simu mwenzetu tumempiga pointi 6.
Tunajidai. Tunajidai. Tunajidai.
Kwa hiyo wakutuzuia sasa hivi tushawasha indicator, wakutuzuia sasa hivi hatumuoni.
Hakuna.
Sasa hivi tunachojiandaa sasa hivi labda ni